Naam, ndugu mtazamaji, karibu kwenye exclusive interview pamoja na sister ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina. Leo siku ya leo tutapiga mastori ya hapa na pale kuhusiana na maisha kwa ujumla, Sweden, safari. Hivyo kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho exclusive interview. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki. Habari za saizi, unaendeleaje?
Nzuri, namshukuru Mungu.
Yeah, kwanza kabisa tungependa kukufahamu unaitwa nani, umetokea wapi na unaishi wapi mpaka saizi?
Naitwa Fifi, natokea kambi ya Nyarugusu, zone ya 4, kijiji cha Kade, na niko Arvika kwa sasa, niko Sweden.
Ndio. Arvika. Okay.
Ndio.
Yeah, Sweden tunafahamu iko Europe, right? And then wewe ambaye umetoka kambini Nyarugusu, safari yako ya kutoka kambini kuja Sweden ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri kivile, lakini pana changamoto kidogo tu. Changamoto ya kwanza niseme ni tofauti wa lugha. Pili, hapa tuko ugenini, yani mazingira ya hapa na tulikotoka yako tofauti fulani.
Ndio. Okay.
Ndio.
Aha. So changamoto ambazo mojawapo ambao ni lugha, labda njiani ulikutana na changamoto moja kati ya hizo ambazo umezitaja hapo.
Ndio, kama lugha ilinisumbua sana njiani kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Ethiopia nilisumbuka sana kilugha. Ndio.
Safari yenu ilichukua muda gani kutoka kambini mpaka kufika Sweden?
Ilichukua muda wa siku 3. Ndio.
Kambini mlitoka tarehe ngapi?
Kambini tulitoka tarehe 6. Ndio, tarehe 5 of course. Tarehe 5 tukafika hapa Sweden kama tarehe 9 hivi.
Kama tarehe 9.
Ndio.
Okay. Karibuni sana Sweden.
Asante.
Sweden unaionaje?
Sweden kwa sasa ni nzuri kwa sababu tupo tunaishi, lakini sijaiona vizuri kwa mazingira ambayo tumekuta hapa.
Okay. Mazingira gani ambayo umeyakuta ambayo hayajakupendeza?
Cha kwanza ni tofauti wa lugha.
Ndio.
Pili ni yani kama hapa kwangu mimi naona kama watu wananyanyasika kwa kunyang'anywa watoto, yani kuna mambo fulani yanafanyika. Yani zaidi sana kinachonisumbua mimi ni ile kusikia kunyang'anywa watoto, kinanisumbua sana.
Yeah.
Ndio.
Ndio, nafahamu kama mzazi unaweza kujihisi vibaya, lakini je, uliwahi kuwa na mazungumzo na mtu yeyote ambaye aliweza kupata changamoto hiyo ya kunyang'anywa watoto?
Ndio, niliwahi kuwa naye na kwa sasa namshuhudia kwa macho yangu mwenyewe. Ndio.
Unaweza kueleza kwa kifupi kile ambacho kilitokea labda ili watu wengine waweze kufahamu?
Siwezi kujua vya undani sana, lakini kwa vya juu ni kidogo tu.
Ndio.
Ngoja nieleze.
Ndio.
Mama huyu alifika, nilifika hapa mimi. Mama huyu ambaye alinyang'anywa watoto ni kama vile yani walisema kwamba unapofika sehemu yule ambao umemkuta ndo ndugu yako. Kwa sasa ni kama ndugu, kwa sababu ndo niliyemkuta kwenye hii komine ambayo niko hapa Arvika. Tulifika akatuambia kwamba kuna changamoto hapa za kunyang'anywa watoto, lakini kuna masheria fulani wanaifanyaga.
Ndio.
Akasema yeye watoto wake, yani kuna kipindi mzungu alifika hapa pale nyumbani kwake akawa anakagua simu ya mtoto, akasema kwamba mama anampa mtoto simu za kuona ana. Sasa mzungu akumwambia mama wala kumwambia mtoto, akaondoka. Alipofika kule akaenda kusema kwamba yule mama ni mharibifu wa watoto. Walianza kumpeleleza kivile kama alivyotueleza yeye vya juu. Wakaanza kumpeleleza. Mwishoni akamwambia kwamba kesi haipo, inaonekana sio. Lakini ilitokea ikupita wiki, ikatokea watoto wameenda shuleni, tukasikia watoto wamenyang'anywa.
Okay.
Tukamuuliza kisa, walikwambia kisa, akasema kwamba mtoto kule alisema nyumbani anapigwa na kuna vurugu nyingi nyumbani kwao, ndo sababu ya kuchukuliwa mtoto huyo, na walikuwa watoto wawili. Yaani hapa tunavyosikia kosa la mtoto mmoja inasababisha kuchukuliwa watoto wote ambao yani chini ya miaka 18.
Okay.
Ndio.
Kwa shida ilikuwa ni ya mtoto mmoja ikapelekea mtoto mwingine kuchukuliwa pia.
Ndio, kama alivyotuambia.
Kama alivyoeleza.
Ndio.
Wewe umejifunza kitu gani baada ya hicho ambacho kimemtokea mama?
Nimejifunza kuwa mpole zaidi kwa kupiga mtoto na yani nisiwe mkarimu sana wa kufokea watoto, yani kuonesha hali mbaya kwa watoto. Ndio.
Unahisi mama huyu ambaye labda watoto wake walichukuliwa, hali hiyo alikuwa haionyeshi kwa watoto wake?
Siwezi nikawa na ushahidi kivile kwa sababu endapo anapeleka watoto shuleni waga tuko mbali sana. Tunakaribiana kwa siku fulani fulani kama siku za weekend, kama Jumapili, Jumamosi. Lakini kwa zile siku sijawahi kuona hizo tukio.
Okay. So kwa hali ya kumpatia mtoto mafunzo, wewe unahisi njia gani itakuwa sahihi ili kuwaonesha njia ambayo ni sahihi pale ambapo watakuwa wamekosea?
Kwa kumpa mtoto mafunzo kama wa kwangu,
Ya kama watoto wako ukiona wanaenda tofauti, njia ipi itakuwa sahihi kuwasahihisha kwamba ili waweze kwenda kwenye njia ambayo ni sahihi?
Kwa sababu hapa tuko ugenini, niseme sijajua yani zaidi sana unaweza ukafanya nini kwa kumwepusha mtoto na kujiepusha mimi mwenyewe, sijajua zaidi.
Ndio. Tukitoka kwenye swala hilo la mama huyu ambaye ni changamoto ambayo sisi wote tunaifeel, tunaisikia na tunahisi ni taarifa ambayo inatupatia masikitiko, lakini kwa nyinyi ambao ni wazazi ambao mko hapa Sweden, mnahisi swala hili mnaweza kulizuia namna gani ili isije kutokea tena hapo mbeleni?
Kama sisi wazazi wa watoto tunaweza tukaepukana na kupiga mtoto, kumfokea mtoto.
Ndio.
Yaani natakiwa tuwale malezi ambayo tumeyakuta kwenye hii nchi.
Okay. Hapa Sweden umekuja na watoto peke yao au kuna wengine zaidi ambao umekuja nao?
Nimekuja na watoto peke yao. Ndio.
Baba yake na watoto anaishi wapi?
Baba yao na watoto yupo kambi ya Nyarugusu. Ndio.
Kipi kilitokea mpaka akabaki nyumbani, akabaki kambini?
Nyumbani kwetu kambini kunaitwa yani kuna watu ambao wana kadi halali na ambaye ni token. Sasa kwa yeye hajashughulikiwa, yuko na token.
Okay. So hiyo ilipelekea yeye kubaki nyumbani au sio?
Ndio.
Wewe ambaye ni mama ambaye unalea watoto peke yako hapa nchini Sweden, changamoto zipi ambazo unakumbana nazo kama mzazi ambaye uko peke yako bila mwenzi wako?
Kwa hapa Sweden changamoto ni nyingi. Kwa mimi ninayelea mtoto peke yangu, watoto peke yangu.
Ndio.
Moja hapo ni kusema kwamba hapa Sweden pana changamoto ya kupeleka watoto shuleni.
Ndio.
Mimi mwenyewe kwenda kwenye mishimishi ya shuleni. Yaani ni kama vile ni changamoto kubwa sana kwangu. Ninapopeleka watoto tena wanasoma shule tofauti.
Ndio.
Napeleka huyu hapa na hapa Sweden kuna masharti ya kusema kwamba inatakiwa kuzingatia saa. Napeleka huyu hapa, muda ule ambao nampeleka huyu, mara watoto wetu bado ni wadogo, wanasumbua sana njiani. Mara anazira analia. Sasa ile ni changamoto, mara kule naenda kufika nyuma muda ambao hutakiwi. Ni changamoto sana kwangu kwa kuwa peke yangu.
Una namna yoyote ambayo unaifanya, hatua zozote ambazo unazichukua kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mwenzi wako pia anakuja hapa nchini?
Sijafanya namna yoyote, ila akilini nasumbuka sana. Fatana na changamoto ya kusema kwamba nilikotoka na hapa nilipo pana changamoto fulani ya kusema kwamba ulimuacha mme na una watoto na ulimwacha kwenye mazingira gani, ndio inaniletea mimi changamoto.
Okay. Sawa, nimeelewa. Na ndugu mtazamaji, endelea kwa pamoja nasi kusikia mawili matatu kutoka kwa sister. Nafikiri utajifunza mengi kuhusiana na hali halisi ambayo iko hapa nchini Sweden kutoka Tanzania pia, lakini vile vile maisha ya kawaida ya hapa nchini Sweden. Hivyo kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli zetu, nikukumbushe usubscribe, kulike na kushare kwa marafiki ili uendelee kuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Wewe sasa hivi unajifunza lugha ya Kiswidi. Unaona lugha ya Kiswidi ina ugumu gani mpaka saizi?
Yeah.
Au labda ina ugumu au ni nyepesi kwa upande wako?
Niseme lugha ya Kiswidi ndio najifunza kwa sasa, na wiki kama mbili naenda kujifunza lugha ya Sweden. Niseme ina ugumu kwa sababu ni kama ni lugha ambayo niliwahi sijawahi yani kuisikia.
Ndio.
Ndio kwa maana ni ngumu kwangu.
Ndio. Umepangilia muda wako namna gani ili watoto wajihisi kuwa na mama bora, lakini vile vile kwa upande wa elimu uweze kukua kwenye swala la kujifunza lugha ya Kiswidi? Muda wako umeupangilia namna gani?
Kwa sasa sijapangilia muda kwa sababu ratiba za hapa zinabadilika. Muda wangu wa kwenda shule kuchukua watoto na muda wangu mimi mwenyewe wa kwenda shule naposoma, yaani ni kama vile pana changamoto fulani ninapowapeleka watoto shule, yani naamka asubuhi sijifunzi, nakimbia kuwapeleka watoto shuleni. Ninaporudi kuja kukimbilia kwenda shuleni kwangu, muda yani huu haupo. Ninapotoka shuleni kwangu kuja kukaa nyumbani, naingia kwenye mazingira ya kuandalia watoto na kuja kujikuta muda umeenda kabisa. Yani sijapangilia muda kwa sasa.
Yeah, vizuri sana. Sasa hivi unaweza ukawa labda na maneno machache ambayo tayari unayafahamu ya lugha ya Kiswidi?
Yo, ni kidogo kidogo tu.
Kidogo kidogo.
Ndio.
Unaweza ukajitambulisha kwa lugha ya Kiswidi labda?
Kwa kujaribu.
Okay, karibu ujaribu.
Jag heter Sofia. Jag kommer from Tanzania. Jag jobbar i Arvika. Jag är 26 år. Jag.
Yeah, vizuri sana. Nimefurahi kusikia maneno ya Kiswidi ambapo ni mwanafunzi wa wiki ngapi?
Mbili.
Wiki mbili shuleni. So hii inaonyesha kwamba wapambanaji wapo na lugha ya Kiswidi sio ngumu kivile kama mtu atapambana. Licha ya kuwa mtu ana watoto na changamoto zingine za kimaisha, lakini ukijituma basi huo ni mwafaka wewe kujua lugha ya Kiswidi. So shuleni kwa watoto ambao wanasoma lugha hii na wao pia labda wana changamoto yoyote kama mzazi unazoziona?
Ndiyo, changamoto kwao ni ndogo. Watoto wetu yani wanakuja wanafika nyumbani wanatuambia kwamba mama, mimi lugha ile siielewi kivile. Lakini kwa sasa kuna utofauti kidogo. Kuna ambaye anasema kwamba najua hiki, akikwambia mkate kwa lugha ya Kiswidi, akikwambia maji, akikwambia yani vitu fulani fulani. Kwa sasa wanakuwa wanatamka kidogo kidogo.
Okay.
Ndio.
Sawa, mi nimefurahi sana kuweza kuwa na muda na wewe, hivyo nitoe shukrani za dhati sana. Unaweza kuambia nini mashabiki wa MBL Online TV kwa kumalizia?
Niseme asante sana kwa ndugu yangu hapa kwa kuwa na wewe leo na pamoja watazamaji wote ambayo utakayeweza kutizama nawapenda pia.
Okay, asante sana. Mimi ni Mfasa the King kutoka Sweden Gothenburg. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye.
Bye, hello.
Hey, Tack tack.
Tack så mycket. Ja.